Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze Kusoma Qur'ani, leo tukiwa katika sehemu ya 35 ya somo hili. Leo bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na sura nyingine ambapo tutakuwa na Suratul Kafirun, ndio tutakayosoma hivi leo. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, nitaanza kusoma na wewe utasikiliza kisha na kumfuatisha. Baada ya hapo, kama ilivyokuwa kawaida, utarekodi voice yako na kuituma katika grupu lako au kwa mwalimu wako ili uweze kusahihishwa. Taanza kusoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. Sadaqallahul azim. Namna hiyo ndivyo inavyosomwa Suratu Al-Kafiruna, na kama ilivyokuwa kawaida nitarejea tena kusoma kwa vituo na kuelekeza baadhi ya nukati, kwa hiyo kuwa makini katika usomaji. Kianza pale nasema qul, qul, lamu na sakna, qul ya, qul ya, qul ya, qul ya, qul ya ayyuhal kafirun. La, unavuta sana. La a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun, wala antum, ikhfa, antum, wala antum, antum, wala antum 'abiduna ma a'bud, ma a'bud, wala ana, wala ana. Uvute ana hapo, unaona katika hiyo nuni, katika hiyo alifu kuna kinukta kimewekwa, hicho kinazuia kwamba hapo usivute. Kwa nilivyosoma bila kuvuta, nasoma wala ana 'abidun ma abadtum, abidun ma, abidun ma, ile dhammateni unakuwa unaingiza katika mim. Wala ana abidun, abidun, abidun ma abadtum, ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Sadaqallahul azim. Namna hiyo ndivyo inayosomwa. Kwa kama ilivyokuwa kawaida, utasoma na kurejea mara nyingi. Ukishaona unaweza kusoma vizuri sura, basi utarekodi voice na utaituma ili uweze kusahihishwa. Nitoe angalizo tu kwamba darasa inayokuja inshallah tutaanza kusoma milango mmoja moja ya hukumu za tajwidi ili kuanza kujifunza namna gani tunasoma Qur'ani sisi wenyewe bila hata kutegemea mwalimu. Hii tutapeana zile ahkami tajwidi ambazo sasa tutachukua zile hukumu za ambazo zinatakiwa zinazofanywa mara nyingi ambazo katika usomaji wa Qur'ani bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa ni mimi ndugu yako Suudi Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.